Tumejipanga vizuri na sisi tunawaahidi mashabiki wetu, sisi ndio mabingwa wapya wa ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo support yao ndio ubingwa wetu, na wafurahie timu yao, na sisi ndani hatutawaangusha kipindi chote cha ligi. Sisi hatutakuacha, kama jina letu linavyosema Singida Big Stars. Big Stars unajua imekusanya watu wengi, mastaa, watu wenye vipaji, watu wenye vitu vikubwa. Kwa hiyo Mungu atujalie tu watu wazima tu.
Maandalizi kwa upande wa wenzetu benchi la ufundi pamoja na wachezaji amekaa vizuri. Lakini kwa ujumla ni mechi muhimu sana kesho, mechi muhimu sana kwa sababu ni mechi ambayo kama tutapata matokeo mazuri maana yake tunaenda kuongoza ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina tension kiasi kikubwa. Ukiangalia pia wenzetu Dodoma Jiji hawajapoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaamini katika hali tu ya kawaida ya kimichezo, tunaamini kesho watakuja kwa nguvu sana kwa ajili ya kuja kuleta ushindani. So ni mechi ngumu, si mechi rahisi kama tunavyofikiria, lakini kwa sababu na sisi timu yetu tunataka matokeo na tumejipanga vizuri na tuna malengo makubwa kwenye msimu huu. So tutajitahidi, tutapambana, tutaenda kufanya vizuri. Niwaambie tu mashabiki, niombe wajitokeze kwa wingi uwanjani, waweze kufika kwa wingi sana kuishangilia timu yetu kwa sababu support yao ni moja ya kitu ambacho kinawapa nguvu wachezaji kuweza kufanya vizuri uwanjani. Mpira una matokeo matatu. Sisi tunapoenda kwenye kushindana kesho au mechi yoyote, naweza nikasema huwa hatuendi na matokeo yetu mfukoni wala vichwani. Sisi tunachoenda ni kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu. Ikitokea tofauti na hapo, japo yanaweza kawa sio matokeo ambayo tunayataka, lakini tutayakubali, ndio ushindani, ndio mpira ulivyo, na ndio maana hatudharau mechi yoyote wala hatudharau timu yoyote. Kila mechi maandalizi yanayofanywa kwenye mazoezi tunaona nguvu ni ile ile inatumika kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata. Kwa hiyo hakuna timu ndogo, hakuna mechi ndogo katika zile ambazo sisi tunaenda kushiriki.